Waathiriwa wa mkasa wa maporomoko ya ardhi katika eneo la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, bado wanatafuta jamaa wao waliopotea na wanaitaka serikali kutumia teknolojia ili kuwasaidia katika shughuli za uokoaji. Wakiongea na runinga ya KBC Channel 1, waathiriwa walielezea uchungu na hofu yao baada ya kuwatafuta jamaa zao kwa siku 6 bila mafanikio. Kufikia sasa watu 36 wamethibitishwa kufariki, wengine 16 ikiwa hawajulikani waliko na 32 wakiwa wamelazwa hospitalini. Timothy Kipunusu anatuarifu zaidi.
Siku 6 baada ya mkasa wa maporomoko ya ardhi wa Chesongoch kutokea, shughuli za uokoaji bado zinaendelea huku matumaini ya kupata miili zaidi yakififia. Familia zilizoathirika zilifika huku kupokea msaada wa chakula karibu na eneo la mkasa.
The other operations that we have done in terms of the response include distribution of food items, distribution of non-food items, water and sanitation commodities. We have also tried as much as possible to start helping with the medical commodities and supplies.
Mmoja wa waathiriwa, Willy Kiptoo, aliyopoteza nyanya yake, alisema ana huzuni mkubwa na akaomba serikali iongeze juhudi za utafutaji miili.
Mimi koko yangu huyu grandmother alikuwa ni koko ambaye alikuwa anatupenda, ni koko ambaye alikuwa anatupea machina watoto wote wa hii area, ni koko ambaye alikuwa anatupea ile dawa ya kienyeji kila siku, anategemewa sana.
Mkazi mwingine Charles Chesach amesikitishwa baada ya kumpoteza mwanawe aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa 3 katika chuo kikuu cha Egerton.
I myself have lost a son, a third year university student in Egerton, doing biomedical technology. Nimepoteza yeye, nyumba imefagiliwa.
Wakati huo huo, viongozi waliotembelea familia zilizoathirika wamesisitiza umuhimu wa kuelimisha wananchi kuhusu utunzaji wa mazingira.
The biggest problem is destruction of the forest. And we want to support the idea of the president through PS Chris Kiptoo. He has a very brilliant idea, but we've not embraced. It is time that we embrace and say, let's conserve the environment, the forest. The genesis of it is cultivation. We are overdoing it.
Aidha, walionya kwamba shughuli za kibinadamu kando ya bonde la Kerio zimechangia pakubwa kutokea kwa maporomoko ya ardhi.
Tunajua mambo haya yametendeka kwa sababu ya ukataji wa miti ama nchi yetu imekosa miti kwa miaka mingi. Kwa hivyo watu wetu wanafaa kurejelea, wajue makosa ilitoka wapi na tupate kupanda miti.
As an assembly, and that is why we have a discussion with the national government this time round, is that there is no further delay in making determination for the people that are living along the fragile areas of landslide. This is the time that now we are rising beyond everything to ensure that even the resources for the government is used to relocate, to settle, and to ensure that people who are living in hanging valleys are also given alternative land.
Siku 6 baada ya mkasa wa Chesongoch kufanyika na kupelekea vifo vya watu wapatao 36, sasa waathiriwa mkasa huu, hasa wale ambao wanatafuta wapendwa wao, wameiomba serikali kuharakisha na kutumia mbinu maksusi ili waweze kupata wapendwa wao na kuwapumzisha. Timothy Kipunusu, Darubini, Gatuzi la Elgeyo Marakwet.